Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa tulionayo kwa siku ya leo ni Simba yawasili Iringa kwa ajili ya kambi. Karibu sana. Timu ya Simba ya Dar es Salaam leo imewasili mkoani Iringa kwa ajili ya kuweka kambi ya siku chache kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara VPL, ambapo inajiwinda na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar hapo tarehe 9 ya mwezi wa 4 2018. Timu ya Simba Dar es Salaam jana tu imetoka kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Njombe Mji, ambapo mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa kiporo na hivyo kusababishia Simba kuendelea kujikita kileleni zaidi na kuiacha Yanga kwa pointi 3 zaidi na magoli zaidi, ambapo sasa Simba imefikisha pointi 49 na Yanga pointi 46, hivyo kuendelea kujikita kileleni na sasa najiwinda na mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro hapo Aprili 9 ya 2018, ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba inatarajia kuweka kambi yake katika mkoa huo wa Iringa na itakuwa inafanyia mazoezi yake katika uwanja wa Samora mkoani humo Iringa, ili kujiwinda na tumaini pekee la michezo ya ligi kuu, ambapo sasa inategemea tu michezo ya ligi kuu kujiwinda, kuangalia kama itaweza kuchukua ubingwa ili iweze kushiriki michuano ya kimataifa. Vinginevyo hakuna namna tena nyingine ya kuweza kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu tayari katika lile kombe la shirikisho tayari ishatolewa na ilitolewa na Green Warriors katika raundi za mwanzoni kabisa, ikifuatiwa na Yanga, Azam FC na yenyewe ikiwa imetolewa, zote zikiwa zimetolewa. Sasa tumaini pekee au mapambano pekee yamebakia katika ligi kuu. Hivyo sasa, ili kujiwekea mazingira mazuri, imeamua kwenda kuweka mkoani Iringa ili kujiwinda na mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.